Marhaba, salama. Salama, hamjambo. Hali yako? Marhaba, salama.
Hawa waliojitokeza wanawake ni 27% ikiwa ni ongezeko la 3% kutoka kwenye uchaguzi uliopita, na vijana ni 28%, zaidi ya vijana 103,000 kwenye jumla ya wagombea 300,000 wamejitokeza kuchukua fomu kuomba ridhaa ya chama chetu kugombea nafasi hizo. Idadi hiyo ni kubwa sana. Ukichukua wanawake pamoja na vijana ni karibia 60% ya wagombea wote. Ni idadi kubwa sana, na ongezeko hilo linatia tija, faraja kubwa. Lakini ongezeko la vijana pamoja na akina mama wasomi limekuwa kubwa sana, jambo linalotia faraja kwamba chama chetu sasa kinakubalika na makundi yote kwa kiwango chenye tija kubwa. Ndugu mwenyekiti, changamoto zipo kwenye baadhi ya maeneo na sababu zipo, na tunaendelea kushughulikia hatua kwa hatua. Tukuhakikishie, umetupa jukumu la kusimamia uchaguzi na tunafanya kazi hiyo kuhakikisha kila lile linalohitajika kufanyiwa kazi linafanyiwa kwa wakati na baadaye kufikia malengo ya kumaliza zoezi hili kwa kutenda haki, kusimamia demokrasia ya kweli ya wanachama wenyewe kuchagua viongozi wanaowataka, lakini kuzuia viashiria vinavyotuepelekea kwenye vurugu, mvutano na watu kutoridhika kutokana na matendo yasiyo ya haki kwenye uchaguzi kwenye maeneo yote.
Uhai wa chama unategemea mashina yake, kwani huku ndiko kwenye wanachama na huku ndiko kunakozaliwa viongozi wa ngazi nyingine zote. Tunaanza kwenye mashina. Kwa maneno mengine, huwezi kumpata mwenyekiti wa CCM taifa asiyetokana na shina lake, huwezi kumpata. Mimi kabla kuwa mwenyekiti wa CCM taifa nilikuwa makamu wa rais, lakini pia mjumbe wa kamati kuu na mjumbe wa halmashauri kuu, lakini nilikuwa na shina langu linaitwa Kizimkazi kule Zanzibar. Lakini kwa sababu ya mabadiliko ya wadhifa, sasa nina shina karibu na ninapoishi hapa Dodoma. Kwa hiyo ni mwanachama halali wa shina hili ninapoishi hapa Dodoma. Kila kiongozi anapochaguliwa hana budi kujiuliza, alichaguliwa kwa kura au aliwekwa tu kwa mizengwe mizengwe? Lakini kura hizo nazo alizipataje? Kwa hila au kwa kufanya kazi na kuwaonesha watu kwamba kweli nafanya kazi na stahiki kuongoza eneo hili? Au pengine kwa siku hizi kuna mambo ya kupeana fedha, ujanja ujanja na vitisho. Sasa nimesema mifano hii tuone kwamba kiongozi halali anayechaguliwa kushika mamlaka ni yule anayechaguliwa kwa kura za wananchi, anayechaguliwa kwa ridhaa za wananchi kama tulivyofanya leo katika shina letu. Maeneo mengine watu wamegoma kuchukua fomu kwa ugumu wa maisha. Wanasema maisha ni magumu, labda serikali imeleta maisha magumu, kwa hiyo hawataki kuchukua fomu kujaza katika nafasi mbalimbali. Sasa nilisemee hili ndugu zangu, hili la ugumu wa maisha halijasababishwa na serikali, ni mwenendo unaoendelea dunia nzima sasa hivi, na mambo mawili makubwa ndio yamesababisha haya. La kwanza ni gonjwa ambalo tunahangaika nalo kwa miaka 3 sasa hivi. Miaka miwili iliyopita dunia nzima ilisimama, hakukuwa na uzalishaji, hakukuwa na biashara, hakukuwa na chochote, watu walifungiana ndani. Tujipongeze Tanzania kwamba tulikataa kufungiana ndani, tukaendelea kuchapa kazi. Lakini maeneo mengi ya dunia watu walifungiana ndani, hakukuwa na uzalishaji viwandani wala popote wala maofisini. Wengi wa watu walifanya kazi kwa majumbani. Kwa hiyo baada ya maradhi kutupa wahueni, kutupa nafuu, watu ndio sasa wameanza uzalishaji. Sasa baada ya mambo yote hayo, madhila ya miaka 3 karibu nyuma, kumekuja sasa waungwana huko mbele wanapigana vita vikubwa sana, Urusi na Ukraine. Lile nalo limechochea mifumuko wa bei duniani.
Mafuta yamepanda kwa kiasi kikubwa, sio mafuta ya kula, ni mafuta ya mitambo, ni mafuta ya magari, ni mafuta ya mashine, ndiyo yaliyopanda kwa kiasi kikubwa. Na kama mnavyojua, mafuta yakipanda bei, kila kitu kinapanda bei. Ingawa ukisema hivyo wasiotaka kusikia wanakwenda kufanya mizaha kwenye mitandao, wananiweka nasema vitapanda tu bei, vipande tu bei, vipande. Hakuna rais anayependa nchi yake vitu vipande bei, wananchi wapate shida. Kwamba zipo changamoto za jumla zinazoweza kufifisha demokrasia ndani ya chama chetu, naomba mniruhusu nizitaje. Na nasema haya hayakutokea kwenye shina letu, lakini kwa sababu ni mwenyekiti wa chama taifa na leo nimepata fursa hapa, nataka niyaseme yale ambayo kwa ujumla nimepata taarifa yanatokea huko. Naomba mniruhusu nitaje baadhi tu ya changamoto hizi kwenye ngazi za shina, uchaguzi ambao mpaka sasa hivi umeshafanyika. Kwanza ni kwamba tunakwenda na uzoefu wa wazee maarufu kupanga watu katika maeneo, hata kama hao watu ni wachapa kazi au sio wachapa kazi, lakini madhali ni mzee maarufu ana sauti kwenye eneo, basi anachukua uzoefu wa kupanga watu na kufifisha demokrasia ndani ya chama, kuacha kwamba watu watoe hiari yao katika uchaguzi wa chama. Lakini la pili, baadhi ya viongozi wa matawi na kata wamekuwa wakishindwa kufikisha maelekezo na miongozo kwa wakati, pamoja na kuwanyima fomu wagombea wasiowataka. Hili ni jambo ambalo linatokea karibu kila uchaguzi, tunalisemea sana, lakini bado mambo yanatokea. Nadhani katibu mkuu na sekretarieti yako itakwenda kuyafuatilia yasitokee kwenye ngazi zinazofuata. Lakini la tatu, kumekuwa na ugumu wa kuwatambua wakazi ambao ni raia, hususan kwa mikoa ya mipakani, na nadhani watu wa maeneo hayo watafanya jitihada ya kuwatambua wale ambao wanastahili kupiga kura. La nne ni baadhi ya wabunge, wawakilishi na madiwani wamekuwa wakiingilia uchaguzi kwa kupanga safu za uongozi. Sasa hili nalo sio jema, na hapa nataka nitoe mfano wa taarifa nilizozipata jana tu baada ya kuingia pale kata yangu ya zamani ya Kilimani Dodoma, madiwani waliogawa fomu za uchaguzi kinyume na utaratibu uliotakiwa na kuibua mgogoro. Hivyo basi nikutake katibu mkuu uende ukalishughulikie na kutuliza mgogoro huo ili chaguzi katika ngazi zijazo na ngazi hii uende vizuri. Sijapata malalamiko makubwa sana ya matumizi ya rushwa, lakini lazima nilikemee kwa ngazi zinazofuata. Kwa ngazi ya shina mambo yamekwenda vizuri, lakini ngazi zinazofuata niombe katibu mkuu na sekretarieti mlisimamie vizuri hilo.